Lakini kuna maneno ya Mungu ambayo yamesemwa na Mungu mwenyewe. Haya maneno ni maneno ambayo yamesemwa na Yesu mwenyewe. Hili neno ambalo tunalitumia sana sisi wa Pentekoste, tunalizungumza sana, tunalitumia sana kwenye maombi. Lakini ni kuombe tu neno la Mungu linapokujia kuna kitu linatengeneza kwenye maisha yako. Kwa hiyo naomba tu usilichukulie kawaida, bali nisikilize vizuri, utaelewa ni nini ambacho kimejificha pia ndani ya neno hili. Tunaposema kanisa, anasema nakwambia wewe Petro, nami nakwambia wewe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na tunaposema kanisa tunaongelea neno pana sana. Tunaposema kanisa, watu wengi wanachukulia kanisa kama jengo, wengine wanachukulia kanisa kama kanisa hili la mahali pamoja la hapa Calvary Prayer Church. Lakini tunapozungumza kanisa, tunazungumza vipengele tofauti. Kuna kanisa la Tanzania, kuna kanisa la Afrika, kuna kanisa la Maruku, kuna kanisa la Migela, kuna kanisa la mahali pamoja, kuna kanisa la familia, kuna kanisa la mimi na wewe. Bwana asifiwe. Mimi pia ni kanisa, mimi ni mwili wa Kristo. Wewe pia ni kanisa. Kwa hiyo tunapozungumza kanisa, tunazungumza neno pana sana ambalo kila mtu analiweka kwa namna ambavyo kile kitu alichokuwa anatamani kukifanyia kazi. Kwa hiyo linaweza kuwa ni kanisa ndani ya familia, familia ni kanisa, mimi na wewe ni kanisa, kanisa la mahali pamoja ni kanisa, kama hii Calvary Prayer Church ni kanisa. Bwana asifiwe. Lakini ndani ya kanisa humu kuna watu ambao nao ni kanisa. Mmenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo tunapozungumza kanisa, tunazungumza kitu kipana sana. Na kanisa lolote ambalo limebeba kusudi la Mungu lazima liwe na vita. Mpaka Yesu anasema, nami ninakwambia wewe Petro, ndani ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala kazi za Mungu. Alijua kwamba kuna vita kwa kanisa. Kanisa lolote lililombeba Kristo, mtu yeyote aliyembeba Kristo, familia yoyote iliyobeba kusudi la Bwana haikosi vita. Ndio maana Yesu alisema, nimekusudia kulijenga kanisa, kanisa la familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana yeyote anapotangaza kwamba sasa ninaenda kuolewa, sasa ninaenda kuoa, unatangaza vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wanaoelewa, akianzaga hii michakato anaanza kutafuta watu wa maombi. Naomba mniombee. Unapotangaza uchumba, ukilegalega, ukicheza cheza, unaweza ukavunjika. Kwa sababu umetangaza nini? Vita. Na kinacholeta vita ni kwa sababu shetani anajua hawa watu wakiungana, Bwana asifiwe, anajua hawa watu wakiungana watawasha moto na kazi zangu zitaharibika. Kusudi na mpango wa Mungu, ina maana tunatarajia lazima hii familia ambayo imejengwa na kijana na binti iwe na vita na malango ya kuzimu. Bwana asifiwe. Kaa vizuri tutanielewa. Kwa hiyo vita ya kanisa ambayo ninalizungumzia kama familia haiwezi kuwa vita ya kitoto. Kwa sababu ndani ya familia ndio tunatengeneza kanisa la mahali pamoja. Ndani ya familia ndio tunatengeneza viongozi bora. Ndani ya familia ndio tunatengeneza kizazi bora. Ndani ya familia ndio tunatengeneza watoto bora. Kwa hiyo vita ya kanisa ambayo ni familia haiwezi kuwa sawa sawa na haiwezi kuwa ya kawaida. Shetani anajua nikipiga mama hakuna watoto hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu shetani anapambana nacho sasa hivi. Na wakati mwingine ameleta njia ambazo ni very soft. Tunaona poa. Samahani nitazungumza Kiswahili cha mtaani kidogo. Tunaona kawaida. Sasa shetani anajua kwamba hii familia nikiisambaratisha, hata